Za ufunguzi wa ujenzi wa maabara ya kisasa itakayohudumia wananchi wengi hususani wananchi wa nyanda za juu kusini. Furaha ya kupokea mradi huo inaambatana na shukurani zao licha ya kueleza umuhimu wa mradi huo.
Maabara hii kwa kweli ni maabara ambayo itasaidia sana hasa kwa wakazi wa maeneo haya na pia ambao watu wanapita katika njia hizi katika maeneo haya ambao wanaelekea ni Tunduma, wanaotokea Mbeya na sehemu zingine mbalimbali, na inarahisisha pia gharama.
Ilikuwa ni kazi sana kubwa kwamba majibu kutoa hapo kwa papo. Kwa hiyo nashukuru sana, endapo kama ukipima hapo majibu yanatoka hapo kwa papo itakuwa ni vizuri zaidi.
Adei Adutosoi ni mkurugenzi wa WaterAid Tanzania, anaelezea lengo la kushirikiana na serikali katika ujenzi wa maabara hiyo, huku kaimu mkurugenzi msaidizi kutoka ofisi ya TAMISEMI Enoch Nyanda akitoa neno kwa wananchi.
Maabara hii itakuwa na uwezo wa kutambua magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza.
Afya ni uchumi. Ukiwa na afya nzuri utaweza kuzalisha kuanzia ngazi ya familia, ya kijiji, kata, wilaya, hatimaye mkoa, lakini pia na hatimaye taifa.
Unyanyapaa kwa wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi nao ukatajwa kama changamoto katika jamii inayopelekea watu wengi kuogopa kupima afya zao.
Mnapoona watu wengi wanashindwa kujitokeza kwenda kupima, hasa wanaume, tatizo ni unyanyapaa. Watoro wa dawa, tatizo ni unyanyapaa.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuleta maendeleo.
Hii yote inaonyesha ni kwa namna gani tunaisaidia serikali kuboresha miundombinu na utoaji wa huduma bora kwa kuzingatia miongozo na taratibu za utoaji wa huduma, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi.